Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania ni taasisi isiyo ya kiserikali inayounganisha klabu 28 kutoka Tanzania bara na visiwani. Umoja huu umekuwa chachu katika kuzitambua na kuzitafutia ufumbuzi changamoto za waandishi wa habari nchini, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi ya uchumi kwa wanachama. Mtazamaji, karibu katika makala hii inayojikita kuangazia shughuli zinazofanywa na Umoja wa Klabu ya Waandishi wa Habari UTPC wakati wa mkutano mkuu uliofanyika Disemba 14 hadi 16. Ambatana nami hadi tamati. Disemba 2023 UTPC imefanya mkutano wake ambao umefanyika katika makao makuu mapya jijini Dodoma, mkutano ulioambatana na wasilisho la mada mbalimbali kuhusu uandishi wa habari, maonyesho ya kazi za UTPC kutoka kwa wanachama, pamoja na kilele cha siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Maonyesho hayo yanayofanyika kwa mara ya kwanza Dodoma yanaongozwa na Rais wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC Deogratias Nsokolo, akiwa ameongozana na wajumbe wa Secretariat, wanashuhudia shughuli mbalimbali zinazofanywa na wanachama wa UTPC.
Tunao vijana ambao wameelimishwa katika namna ya kukusanya makohoo na baadaye yale wanachukua zile sample wanazipeleka hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, na kama itathibitika mmoja kati ya waliofanyiwa uchunguzi tayari ameambukizwa kifua kikuu, basi anaunganishwa na huduma za kiafya. Na tokea ulipoanza huu mradi mpaka sasa hivi tuna watu karibu 110 ambao wameibuliwa na Pemba Press Club. Wengine tayari wametimiza matibabu miezi 6 ile matibabu, wengine wanaendelea na matibabu, na kazi ya kuendelea kuibua wagonjwa bado tunayo.
Sisi kama sisi tumechukua hatua na hatua yetu, tuna mradi wetu wa pikipiki ambapo tarehe 7 mwezi wa 7 tulifanikiwa kuanza mradi wetu, na ndugu yetu mkurugenzi Kenneth aliweza kufika mkoani Geita, na alipofika alituzindulia mradi wetu. Kama mtakavyokuwa mnatembea mtaenda kuona kule, na tayari mradi huo ni kwamba tumefanikiwa kupata mpaka sasa hivi marejesho ya zaidi ya shilingi 1,200,000.
Suala la uwekezaji katika sekta ya kilimo ni miongoni mwa mambo yanayofanywa na wanachama wa UTPC kama wanavyoelezea viongozi wa klabu za waandishi wa habari wa Ruvuma, Singida, Songwe na Tanga.
Tuna mradi wa mashine ya kukamulia, kuchakata alizeti ili kupata mafuta. Mradi huu unatarajia kuanza Januari 2024, kwani sasa tayari tuko kwenye mchakato na tunajenga tayari chumba kwa ajili ya kufunga hiyo mashine. Mashine ina uwezo wa kuchakata alizeti tani 3 kwa muda wa lisali moja. Kwa hiyo tunategemea Januari tutakapoanza, tutakapokuwa tuanzishe nani ya mafuta yetu wenyewe, maana yake mafuta yawe ya Ruvuma Press Club. Mradi huu wa mafuta ya alizeti utatusaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kumalizia mradi wetu wa redio ambao ndio tunatarajia uwe mradi mama wa Ruvuma Press Club.
Tulipata nafasi ya kumtembelea mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi ambaye yeye ameahidi kutupa ekari 50 kwa ajili ya sisi kuweza kulima alizeti pamoja na kufanya shughuli za ufugaji kwa ajili ya kuingiza kipato, kwa sababu tumekuwa tunaharamia kutafuta pesa ya kununua kiwanja. Yeye akaona atupe sisi ardhi ili tuweze kuwekeza kwenye kilimo tuweze kujipatia pesa.
Moja ya mradi ambao tunao kwa sasa na mradi ambao unatupatia kipato ni mradi wa miche ya parachichi ambao tumeuanza mwaka 2021, na tulipouza parachichi kwa awamu ya kwanza tuliweza kupata faida ambayo imetuwezesha kununua shamba lenye ukubwa wa eka 1.25 ambalo sasa tumepanda parachichi na tumepanda kahawa. Kwa hivyo tunatarajia baada ya miaka miwili tutaanza kuvuna parachichi kwa wingi, lakini pia tutaanza kuvuna kahawa.
Kwamba tuna andiko la kilimo mseto, andiko ambalo linahusisha kilimo cha miti, kilimo cha mkonge na kilimo cha mihogo. Mheshimiwa, tumeomba ekari 100 kwenye wilaya ya Mkinga na Muheza. Mazungumzo yanaendelea, tunafikiri wakati wowote mambo yanaweza yakakaa sawa sawa. Tukifanya hivyo, tunaamini kwamba inaweza ikatusaidia sana kwenye swala zima la kujikwamua kiuchumi, kwa sababu tunataka tuweze kujiendesha Kujiendesha mwenyewe.
Waandishi wa habari ni kundi maalumu katika kutatua migogoro katika jamii na kuleta amani. Klabu za waandishi wa habari za Morogoro na Geita ni miongoni mwao ambazo zimefanikiwa kutatua migogoro. Geita Press Club katika hili wamefanikisha kupunguza ukataji wa mapanga kwa wananchi kutokana na imani za kishirikina.
Tukawa tumekaa, tukatoa maada, tukafanya utafiti, tukashirikisha waganga wa kienyeji, tukashirikisha na jamii. Kwa hiyo tulikuwa tumeshirikiana namna ya kutambua vyanzo na viashiria vya ukataji wa mapanga. Lakini tangu tumeanza, hali hii kidogo imepunguza, hata jeshi la polisi linakiri kwamba tumejaribu kupunguza ile hali ya matukio ya mauaji tofauti na ilivyokuwa Geita.
Kila wilaya kamati ambayo inahusisha wakulima, wafugaji na viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali. Kwa hiyo linapotokea tatizo la mgogoro kwa sasa hivi, hizo kamati zinakutana kwa pamoja, zinafanya maamuzi. Aidha, kama kuna mfugaji ameingia kwa mkulima, wanaweza kumtoza faini au kulipa kitu chochote ili kumaliza mgogoro. Migogoro kwa sasa imepungua kwa zaidi ya 60%, ingawa hatuwezi kusema imeisha, lakini imepungua kutokana na kuwepo kwa hizi kamati.
Taasisi ya Twaweza ni mdau mkubwa katika sekta ya habari nchini. Katika kuhakikisha kunakuwa na vyombo vya habari vyenye kutoa habari kwa haki na uhuru, taasisi hii inaamini katika nguvu ya kiuchumi kama anavyoelezea afisa mawasiliano kutoka Twaweza Jane Shusa baada ya kutembelea mabanda mbalimbali.
Tumeona maonesho mengi ya press clubs ambazo zinafanya vitu vingi sana. Tunaamini kwamba vyombo vya habari vikiwa huru, vikiweza kujitegemea, vina uwezo wa kuwa huru kuandika ukweli, lakini pia kusaidia kuleta maendeleo katika jamii ambazo ndo tunazifanyia kazi. Hii miradi ambayo tumeiona leo ambayo vyombo vya habari na wanahabari mnaifanya inaonyesha ni kwa namna gani ambapo tuna utayari, kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba utayari wa kutoka hapa tulipo sasa hivi na kwenda sehemu nyingine. Lakini pia mabadiliko ya kiteknolojia ambayo tumeyazungumzia jana, ni sekta, I mean, ni mabadiliko ambayo ni makubwa sana, yanatokea kila siku, na hivyo basi sisi kama wanahabari kuendelea kuwa relevant kwa jamii yetu ni muhimu sana sana, kuendelea kubadilika sisi kama sisi, lakini pia kuweza kujisemea sisi wenyewe. Tumeona jana kwamba kuna corruption katika vyombo vya habari, kuna matatizo ya mikataba na vitu kama hivyo. Sisi kama waandishi wa habari tunawasemea watu wengine, nani anatusemea sisi? Kwa hiyo sisi basi tujisemee wenyewe ili tulete mabadiliko ambayo tunayahitaji.
Wahenga wakasema jitihada huzaa mafanikio. Uanzishaji wa vikundi vya kuweka na kukopa yaani SACCOS kwa wanachama wa klabu za waandishi wa habari umechangia mafanikio kwa waandishi wa habari na kuanza kukopeshana ili kutekeleza majukumu yao ya kila siku ikiwemo gharama za kutafuta habari, suala linaloungwa mkono na Rais wa UTPC Bwana Nsokolo.
Dodoma Press Club tuna kikoba ambacho tumekianzisha mwezi wa pili mwaka huu. Tulianza na wanachama 17, lakini mpaka sasa tuna wanachama 21. Kikoba hiki kilizinduliwa tarehe 17 mwezi wa pili, ambapo tuliandaa usiku wa habari, na katika ule usiku wadau wetu walituchangia shilingi 3,300,000 ambacho kilikuwa ni kianzio. Mpaka sasa mnaweza mkaona hapa ni kwamba pesa ambayo iko kwenye M-Koba, kwa sababu sio cash, ziko kwenye M-Koba ni 14,780,250. Lakini mpaka sasa tangu tumeanza mpaka leo hii tunazungumza tuna wanachama 24. Pesa ambazo zimepatikana ni 17,957,000, lakini pesa ambazo zimekopeshwa ni 21,992,000, na michango ya kijamii ambayo wanachama wameilipa ni 990,000. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufika Disemba ambapo tutakuwa tunafunga hii awamu ya kwanza, tukigeuka Januari tutakuwa na wanachama wengi zaidi.
Lakini pia tuna vikoba ambayo awali ilianza na wanawake walikuwa 12, lakini kwa sasa tuko 15, tumeongeza na wanaume. Tunakusanya shilingi milioni 8 kwa mwaka. Watu wameweza kukopa na kufanya maendeleo mbalimbali.
Moja ya mambo ambayo yanavutia sana ni uanzishwaji wa vikundi vya kuweka na kukopa katika baadhi ya mikoa, na tumeona ni kwa namna gani vimeanza kuleta mafanikio kwa waandishi wa habari hapa nchini. Na kwa msingi huo, kutokana na kulegalega kwa malipo Na kutokuwa na uhakika wa mishahara kwenye vyombo vya habari, maana yake ni kwamba waandishi wa habari wanaendelea kuitumikia jamii, lakini pia wamekwenda mbali zaidi na kuwa na vyanzo vingine vya kuwawezesha kupata kipato, kwa sababu wametueleza hasa wale wenye vikoba kwamba waandishi wa habari wanakopa na kutumia zile fedha kwenye biashara, kwenye kilimo na kwenye shughuli nyingine ambazo zinawaingizia kipato na kuendeleza wao na familia zao, lakini pia fedha zile zinawezesha kufuata stori katika maeneo ambayo yanahitaji nauli na vitu na gharama nyingine. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu uandishi wa habari hatujauacha kutokana na hizi shughuli za kiuchumi ambazo tunazifanya.
Ubunifu huu unamuibua mkurugenzi wa UTPC Bwana Kenneth Simbaya akihitaji wanachama kuutumia ubunifu huu katika kuongeza miradi ya maendeleo itakayoleta tija kwa wanachama.
Tumeona utajiri mkubwa uliopo kwenye klabu, na sisi kama secretariat baada ya hapa tutapita kwenye klabu moja moja kuwa na mjadala kwa upana wake, namna wanavyoweza kutumia yale yote waliotuonyesha leo kuwa fursa ya kujenga klabu imara. Ukiwa na klabu imara yenye kujitegemea, manake una uhakika wa kuwa na waandishi ambao ni independent. Tunafarijika sana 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 na tunazipongeza klabu kupitia uongozi wa klabu, wenye viti, makatibu, waweka hazina na waratibu kwa maandalizi makubwa sana ambayo wamefanya. Lakini pia tunawapongeza wafadhili wetu SIDA. SIDA ndio wafadhili wakubwa wa UTPC. Tumekuwa nao kwa muda mrefu, safari ndefu. Kwa hiyo haya mambo yote yanawezekana kwa sababu ya huo ufadhili. Duniani hapa ili ufanikiwe unamhitaji mtu mwingine. SIDA wanaweka rasilimali na sisi tunaweka ujuzi wetu wa namna ya kufanya haya mambo katika kukuza tasnia yetu ya habari.
Ni wazi kuwa klabu imara inazalisha UTPC imara. Hivyo lengo lake kuu, kama ilivyo kauli mbiu ya From Good to Great, itafanikiwa iwapo ubunifu huu utaweza kutumiwa na vilabu vingine ambavyo bado havijaanza kukopeshana.
Kijumla maonesho haya yamekuwa ni maonesho mazuri sana kwetu sisi waandishi wa habari, kwa sababu mwanzoni tulipoambiwa kwamba kuna maonesho tulianza kujiuliza ni kitu gani ambacho tunakwenda kujionyesha, lakini baada ya kufika hapa na kupata fursa ya kutembeleana sie kwa sie, basi kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kupitia vilabu vingine. UTPC inakotoka ilikuwa ina kawaida kilabu moja kutoka mkoa mmoja kwenda kutembelea klabu nyingine, lakini kwa kipindi hiyo hali iliondoka. Lakini kupitia maonyesho haya leo hii yametufanya tuweze kuzunguka katika kila klabu, kuona shughuli zinazofanywa na klabu tofauti tofauti. Kwa hivyo unapata kujifunza na unaondoka na kitu ambacho na wewe utakaporudi kwenye klabu yako unaweza kukiendeleza. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenipa faraja ni kuona kwamba kuna vilabu vina shughuli za kiuchumi. Hii inatuonyesha kwamba sasa tunakwenda kujigomboa na tunakwenda kuondoka kwenye utegemezi. Yaani tutakapokosa ufadhili sisi wenyewe tutaweza kujiendeleza. Hili ni jambo zuri na tumelichukua sisi ambao hatuna hiyo miradi ya maendeleo, tunaahidi kwamba na sisi tutakwenda kuanzisha ili kuona kwamba hatukwami.
Maonyesho haya yamekuwa ni chachu kubwa kwa waandishi wa habari, hasa kupitia vilabu vyetu, kwamba inaonyesha tuna maarifa makubwa tumeyabeba. Tukiyatumia vizuri maarifa haya, vilabu vyetu vinakwenda kuinuka na kujitegemea kiuchumi. Hivyo basi nitoe wito kwa wenye viti na viongozi wa vilabu, kila mmoja atakapotoka hapa kwenda nyumbani kwake, basi akakopi kilichofanyika hapa kikafanyike kwake, kwa maana kwamba tukaanzishe maonyesho kama haya kwa wadau wetu, hasa zile siku za uhuru wa vyombo vya habari. Tunaweza kuzirudisha nyuma, badala ya kusherehekea kwa siku moja au mbili, tukafanya wiki nzima ya kuwa na maonyesho ya jinsi gani tunashirikiana na wadau wetu katika sekta ya habari ambao wamekuwa wanatuchangia mambo mbalimbali. Lakini pia itatoa fursa kwa wengine kujua tunafanya nini. Ukiangalia hapo unakuta kwamba kila klabu imekuja na kitu chake. Kuna vilabu vinafanya mpaka uwekezaji katika uchumi, mambo ya kilimo. Kuna watu nimewasikia pale wanakwenda kuwa na migodi. Hii ni taarifa kubwa, na kwamba tunajionyesha kwamba sisi pia ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tusijiweke nyuma sana kama waandishi wa habari, na tusiendelee kulalamika kwamba sisi ni maskini. Tutumie hiki tulichokiona hapa kujikwamua kiuchumi.
Mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaungana nami, tunaangazia juu ya mkutano mkuu wa UTPC ulioambatana na maonyesho ya kazi zinazofanywa na klabu za waandishi wa habari nchini. Katika kuhakikisha klabu zinajitegemea, baadhi zinakuja na mkakati wa ujenzi wa Ofisi zao zenyewe ili kuepuka gharama za kodi za majengo. Pia suala la kuanzisha vituo vya redio vinaelezwa na baadhi ya wanachama wa UTPC katika maonyesho haya.
Hili ni eneo letu Mwanza Press Club, na katika eneo hili tuna project yetu ambayo tumeianzisha. Tuna project ya ujenzi wa jengo hili lenye ukubwa wa ghorofa 4. Jengo hili litakuwa lina gharama ya zaidi ya bilioni 1 kulijenga mpaka hapo kufikia kukamilika. Na lengo letu kuanzisha jengo hili ni kwamba hapa hapa itakuwa ni ofisi kwa ajili ya Mwanza Press Club. Kwa hiyo tutakuwa tuna sehemu yetu ambayo ni rasmi kwamba ukihitaji kutufuata unatufuata hapa. Lakini pia hapa hapa tutakuwa tuna kwenye underground floor kutakuwa kuna maduka na facilities kwa ajili ya wafanyabiashara mbalimbali kuweza kuendesha biashara zao. Kwa hiyo hii tutaitumia kama ni source of income. Na katika kuhakikisha hilo, ndani ya hili jengo tuna mpango pia wa kuanzisha redio. Ukiachilia mbali block tulionayo, tuna mpango wa kuanzisha redio ambayo ndani ya hii ramani kuna sehemu ya studio ya redio yetu. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu mojawapo pia ya kuzalisha mapato, na tayari kuhakikisha kwamba hili swala linakuwa katika vitendo tumeshaanza. Tayari mobilization ishafanyika na tumeshamwaga tayari hapo zaidi ya trip 20 za mawe.
Singida mkoa mzima tuna redio moja. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hata upatikanaji wa wanachama kidogo ni mgumu, kwa sababu tunategemea hizi media ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo mkakati ambao sasa hivi kilichopo sasa hivi ni andiko ambalo mpaka sasa hivi nilikuwa nawasiliana na mtu ambaye tumempata anatuandikia, yuko karibia 80% ya kukamilika hilo andiko, ambalo likishakamilika hilo andiko tunalipitisha sasa, kwa sababu tulivyoenda kwa katibu tawala akasema lazima apitie ile andiko tuone gharama kila kitu kinachohitajika, afu baadaye ndo watushauri tunaanzia wapi kwa ajili ya kuchangia ya kupata support. Kwa hiyo andiko liko 80% mpaka.
Baada ya maonyesho haya, siku ya pili ikiwa ni kilele cha mkutano mkuu wa UTPC kwa mwaka 2023, mgeni rasmi akiwa ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi, pamoja na wadau mbalimbali wakihudhuria katika ufunguzi huo. Baraza la Habari Tanzania na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari zimekuwa na ushirikiano mzuri katika nyanja mbalimbali kama vile ushirikiano katika ufafanuzi wa sheria za habari, utoaji wa tuzo na kadhalika, kama anavyoelezea mwakilishi wa MCT.
MCT na UTPC imekuwa ikifanya kazi pia pamoja katika maeneo tofauti. Kwa mfano, katika masuala ya uchechemuzi au tunaita advocacy, tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tunapata sheria ambazo ni rafiki kwa waandishi wa habari na tasnia ya habari kwa ujumla, lakini pia hata zile kanuni. Lakini pia MCT na UTPC zimekuwa zikishirikiana pia katika tuzo za uandishi wa habari Tanzania ambazo unajua hapa wengi waandishi wa habari mtakuwa mnazijua, Excellence in Journalism Award ambazo tumezizindua mwezi uliopita hapa hapa jijini Dodoma. UTPC na yenyewe imo, imekuwa ikitupa support ya hali ya juu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha UTPC, halikadhalika na hata UTPC wamekuwa pamoja na sisi.
Wadau wengine walioshiriki katika mkutano huu ni pamoja na Chama cha Wafanyakazi wa Vyombo vya Habari Tanzania JOWUTA, Chama cha Wafugaji Tanzania CCWT, nao wanatoa neno kwa waandishi wa habari na UTPC.
Sekta hii kwa mujibu wa tafiti zetu, 80% hawana ajira, wako wanafanya kazi kwa mazoea. Umetambulishwa hapa viongozi, makatibu, wenye viti, lakini ukiambiwa kuonyesha mkataba ni mtihani. Tunashukuru kuundwa kwa ile kamati, lakini tunaamini mtakuja na majibu sahihi ya hii changamoto, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa za wizara vyombo vya habari viko 1070 kama sikosei. Tukipiga mahesabu kwa mwaka, sekta ya habari ikiwa kwenye mfumo rasmi, tunaweza kuingiza mapato ya mchango wa taifa zaidi ya bilioni 3 kila mwaka. UTPC sisi kwetu ni mchango mkubwa, kwa sababu ni wakongwe katika kiunganishi, wana mikoa 28. Sisi tuna mikoa kama 20, hatujafika kote, lakini tunaahidi kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunatetea sekta hii kwa maslahi yetu, maslahi ya taifa na jamii kwa ujumla.
Mimi niwapongeze kwa kazi nzuri mnayofanya na msife moyo. Na bahati nzuri umemwona mkurugenzi wa mawasiliano na msemaji wa serikali anatoka miongoni mwenu, sio kazi ndogo. Kwa maana hiyo serikali inawaamini sana. Kwa hiyo na mimi ninawaomba mjitahidi muwasaidie Watanzania kwa kutoa habari mbalimbali zinazogusa jamii.
Matukio ya usalama.
Alama kwa waandishi wa habari bado yanaendelea kurekodiwa, jambo ambalo linarudisha nyuma utendaji wa majukumu yao kama anavyoelezea Rais wa UTPC na kisha kutoa ombi kwa serikali.
Moja ya shughuli kubwa ambayo Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania imeendelea kuifanya ni kurekodi na kutoa taarifa ya madhila yanayowapata waandishi wa habari. Kwa mwaka 2021 hadi 2022, jumla ya madhila 23 yaliyohusishwa jumla ya waandishi 28, kati ya hao wanawake walikuwa 4 na wanaume ni 24. Kwa mwaka 23 mpaka kufikia mwezi Septemba, jumla ya madhila 12 yamerekodiwa ambayo yamehusisha waandishi wa habari 14, kati ya hao 6 ni wanawake na 8 ni wanaume. Madhila haya ni kama vile kukamatwa na kushikiliwa, kutishiwa maisha, kunyimwa taarifa, kuondolewa kwa nguvu kwenye eneo la kazi, pamoja na kupigwa na kuumizwa. Waandishi wa habari wanapaswa kuwa na uhuru wa kufanya kazi zao bila hofu au vitisho, na serikali ina jukumu la kuhakikisha kuwa haki hii inalindwa kikamilifu. Hivyo basi, UTPC inaiomba serikali kuendelea kujenga mazingira wezeshi kwa vyombo vya habari ili waweze kufanya kazi kwa uhuru. Hii ni pamoja na kuhakikisha ulinzi na usalama wa waandishi wa habari wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kikatiba kama ilivyoainishwa kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi akizungumza kwenye mkutano huo anatoa msimamo wa serikali pamoja na hali ilivyofikia kwenye mkakati wa kuunda bodi ya ithibati itayokuja kumaliza changamoto za waandishi wa habari.
2016 ilipitishwa sheria ambayo mwezi wa 6 mwaka huu ilifanyiwa mabadiliko katika sura 229, sheria ya huduma za vyombo vya habari. Kwa hiyo ile sheria ina mambo ya kutekeleza. Kwa hiyo sasa hivi tunafanyia kazi, tupo katika hatua za mwisho mwisho za kuunda bodi ya ithibati. Bodi ya ithibati ndiyo itakayokuwa ikisimamia kutoa press cards, na tutaipa majukumu kadhaa na mamlaka ya kupanga hivyo vitu ili viendane na maoni ya wadau. Serikali inasikiza maoni ya wadau kwa kadri inavyowezekana hivi sasa. Ile bodi ya ithibati itakapoundwa itatoa ithibati kwa waandishi. Waandishi watakaopata ithibati ndio watakaokaa chini na serikali chini ya waziri kuunda Baraza Huru la Habari, ambalo baraza hili huru la habari litakuwa limetoa nafasi ya watu tunaowaandika, tunaowatangaza, wanakuja na malalamiko, kupata sehemu ya kupeleka malalamiko. Na maana yake nini? Tuna Media Council of Tanzania, haifutiki, ipo na ile lipo. Pale mtu atakapochagua kwamba mimi naomba niende hapa, atakuja. Tunataka tufike mahali ambapo vyombo vya habari havijikuti kila asubuhi unahamia mahakamani.
Mkutano wa UTPC umeenda sambamba na kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia mwaka 2023 ikiongozwa na kauli mbiu isemayo wekeza, zuia ukatili wa kijinsia. Kampeni iliyolenga kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Katika kampeni hii iliyozinduliwa Novemba 25 kwa kuhusisha vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutoka Tanzania bara na Zanzibar vimeshiriki katika kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia.
Kila siku tulikuwa tunaweka maswali mbalimbali yaliyokuwa na lengo la kuibua mijadala na kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia, ambayo iliongezewa nguvu na idadi ya habari zilizorushwa ama kuchapishwa kupitia vyombo vyetu vya habari vya ndani na nje ya nchi ikiwemo Sauti ya Amerika. Aidha, jumla ya maoni ya wadau mpaka kufikia jana yalikuwa ni 1056 yalikusanywa kupitia mijadala ya kila siku. Kati yao walioshiriki walikuwa wanawake ni 226 na wanaume 363 na kufanya jumla ya washiriki kuwa 619 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Vyombo vya habari ikiwemo mitandao 68, magazeti 9, redio 10 na TV 6 vimeshiriki vyema kutoa taarifa sahihi kuhusu ukatili katika kipindi chote cha kampeni. Katika kuendesha kampeni hii tumegundua kuwa mikoa ya Katavi, Rukwa, Morogoro, Simiyu na Mara ndiyo imeongoza kwa kuwa na taarifa nyingi za vitendo vya ukatili hasa kwa wanawake na wasichana katika jukwaa letu.
Lakini pia tumefanikiwa kuwafikia viongozi mbalimbali wa kiserikali wakiwemo wabunge, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, ambapo kupitia mabango yetu yaliyokuwa na jumbe tofauti kama vile mimi napinga ukatili wa kijinsia, usawa wa kijinsia ni maendeleo kwa jamii, pia ikisindikizwa na hashtag ya 16 days of activism. Tunaamini kupitia viongozi hawa jamii inajifunza kuhusu masuala ya ukatili kwa kutambua ushawishi walionao katika jamii yetu.
Baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu usiku huo wa Disemba 16, ukawa maalum kwa ajili ya utoaji wa tuzo za UTPC kwa waandishi vinara, ikiwa ni pamoja na tuzo ya Daudi Mwangosi. Na hapa dhumuni la tuzo hizo likabainishwa.
Katika kufufua ari ya uandishi na kuzama kwenye habari ambazo zinaleta matokeo, basi tumekuja na mpango huu ili kuibua chachu ambayo itafanya kila mmoja wetu atamani naye kupata tuzo kadri atakavyojitahidi katika kuandika habari zenye tija katika jamii, ili tuisaidie serikali lakini pia tuisaidie jamii yetu kwa wakati huo huo. Kwa hiyo ndio tunaanza na tutaendelea kufanya hivi na tutaboresha zaidi ya hapa kwa namna ambavyo washiriki wetu au waandishi wetu wataendelea kuonyesha matokeo ya habari ambazo wanakuwa wanaziandika katika mikoa mbalimbali, na tunaona inakuwa imeleta tija kiasi gani.
Kwa kadri tunavyokuwa tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo moja ya ushauri muhimu na ushauri mkubwa ambao tumepewa ni kwamba tusisubiri watu wapate madhira ndio tuwape hii tuzo. Hii tuzo ipanue uwanja wake, iweze kujumuisha taasisi ama watu ambao wanajenga mazingira yanayozuia hayo matendo ambayo yalipelekea Daudi Mwangosi kupoteza maisha. Kwa tuzo hii kuanzia sasa haitajikita tu kwa watu wenye madhira, pia tutatambua mchango wa taasisi, mtu binafsi ambaye anajenga mazingira wezeshi kwa waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa uhuru bila vitisho na kadhalika na kadhalika. Inaweza ikawa ni wizara ya serikali, inaweza ikawa ni mtu binafsi, inaweza ikawa ni chombo cha habari, inaweza ikawa ni asasi.
Katika usiku huu wa tuzo za UTPC, serikali nayo haikuwa nyuma kushiriki katika zoezi hilo. Mobhare Matinyi ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Anakiri kuwa habari za uchunguzi zina gharama, lakini zinasaidia serikali katika maamuzi.
Kama ukitafuta element ya uniqueness, upekee, na ukajaribu kuweka uzito kwamba hii habari inayoiandika inaweza kwenda kuleta mabadiliko gani, inaweza kuwa ni human interest story ambayo inagusa maisha ya mtu, inagusa jambo fulani katika maisha ya watu, au inaweza ikawa ni habari ya uchunguzi. Habari za uchunguzi zinachukua muda, zina wakati mwingine zina gharama, zina ugumu wake, mpaka kuna wakati ulianzishwa mfuko wa kusaidia habari za uchunguzi hapa. Ni habari ambayo inapasua kichwa, unapekua, unakwenda mpaka unafika mwisho, unakuja kulifumua jambo ambalo watu hawakuwa wamelitazamia. Utafahamu kwamba kuna stories zimewahi kuandikwa katika nchi hii mpaka zikafanya serikali ikachukua maamuzi ambayo awali hayakudhaniwa kwamba angechukuliwa. Zipo nyingi, mna mifano mingi mnaifahamu. Zile ndizo habari ambazo tunasema ni award winning stories, ni habari ambazo zinakwenda kuleta ushindi wa tuzo.
Washindi wa tuzo hizo wakabainishwa. Baadhi ya aina za stori zilizoibuka kuwa kinara zikatajwa.
Miongoni mwa washindi wetu wateule ni Abdalla Bakari ambaye yeye ni mwandishi wa habari kutoka kule Mtwara na ni mwandishi wa gazeti la Nipashe. Mwandishi mwingine ambaye ni mshindi mteule ni Marco Maduhu kutoka Shinyanga, yeye anaandikia Shinyanga Press Club. Mshindi wetu mwingine mteule ni Zakaria Nyamoga ambaye yeye anaandikia Iringa Press Club Mkombozi TV. Miongoni mwa habari zilizoshinda ni story ambayo ilielezea hali ya kustaajabisha Kwa mahakama kama chombo cha kulinda haki za wananchi, nayo kutumbukia kwenye tope la upigaji fedha tena za mirathi. Katika stori hii mwandishi aliibua wahusika na kufuatilia uwajibikaji mpaka wakafikishwa mahakamani. Ni habari inayoonyesha kuwajibishwa kwa wahalifu ndani ya jamii. Stori ni nyingine ni ile ambayo iliibua mila potofu za kuwarubuni mabinti wadogo kukubali kulala na wanaume ili kupalilia bahati ya kuolewa. Mila hii inaitwa Mkwilima mkoani Shinyanga. Inahamasisha mabinti kujitoa kiholela kwa wanaume ili kufanikisha bahati ya kuolewa. Mwandishi amefanikiwa kuwaibua waathirika wa mila hizo na jinsi walivyojitumbukiza katika janga la mahusiano kwa ushawishi wa mila potofu. Ni habari inayoeleza upotofu katika jamii na ni jinsi safari ya ukombozi wa mtoto wa kike kwa baadhi ya makabila ulivyo mgumu. Stori nyingine ni ambayo iliibua madhila ya ukosefu wa barabara yanayowapata wakazi wa wilaya ya Ludewa. Mwandishi aliibua changamoto za usafiri na usafirishaji hasa katika kufikia huduma za afya kiasi cha kusafirisha wagonjwa na maiti kwa kutumia machela ya mianzi. Ni stori ambayo imeonyesha mateso na machungu ya kukosekana kwa barabara inavyoathiri shughuli za maendeleo za wakazi wa kijiji hicho. Stori hiyo mwisho iliibua uwajibikaji ambao ulipeleka vyombo husika katika ujenzi wa barabara na shughuli za ujenzi wa barabara hiyo ukaanza kuwakomboa wananchi.
Najua waandishi wa habari tuna changamoto nyingi sana na kuna taarifa nyingi sana ambazo tunapaswa kuziibua, lakini kutokana na mazingira na changamoto mbalimbali ambazo zinatufanya tushindwe, zisitukatishe tamaa katika kuziibua. Na pia sisi ni kiunganishi kati ya serikali na wananchi, na jamii inatutegemea sana, na ndio maana hata wananchi wanapokuwa naona kwamba chombo cha habari kimefika, wanakuwa na matumaini makubwa. Kila mtu anataka kuzungumza kwa sababu anajua nikizungumza basi jambo hili litakwenda kufanyiwa kazi. Basi ninaomba sana waandishi wenzangu, niwasihi tujitoe sana katika kazi hii ya uandishi wa habari. Kama unapata nafasi au nguvu ya kuwafikia wale wananchi, kutatua changamoto zao au kuzifikisha kwa serikali, tuwasaidie, kwa sababu sisi ni watu wa katikati tunaowaunganisha. Serikali haiwezi kuona matatizo ya kila jamii, lakini kupitia sisi tunaweza tukaifahamisha kwamba huku kuna changamoto hii na ikapata msaada.
Mtazamaji, kufikia hapo ndiyo tamati ya makala haya iliyokuwa ikiangazia juu ya mkutano mkuu wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC ulienda sambamba na kilele cha kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana. Maonyesho ya kazi za UTPC zinazofanywa na klabu nchini, huku zoezi la utoaji wa tuzo kwa waandishi mahiri likikamilisha mkutano huo. Ni matumaini yangu umejifunza mengi kutoka kwenye mkutano huu. Sina la ziada hadi wakati mwingine. Kwaherini.